Guys,
Hebu simameni hapo, eh? Mmeshinda mkikimbia the whole day mnafikiria sitawapata siku nyingine, eh?
Oya, oya, asiende mahali, asiende mahali.
Simama hapo, hebu nishikie ule. Shika ule, shika ule. Hebu simama hapo madamu, unaenda wapi?
Jaribu, jaribu kutoroka, ruka, mshike, acha.
Eh? Umedhani sitakupata, si ndio?
Oya, asiende mahali huyo.
Simama hapo, hebu nichukulie huyo, nichukulie.
Madam, madam, madam.
niacheni, niacheni.
Turudi, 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 wala turudi.
Leave me alone, leave me alone.
Madam, madam, madam.
No. Aki God wasinichukue tena. Aki help me alone. Niacheni, aki mimi niacheni. Hello guys, good morning, good morning guys. I know imekuwa so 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 long since niwawisha good morning, since niambie my good people good morning. So guys, I hope you all of you may have a lovely night. Hata mimi nimeamka huku fiti kabisa. Yeah, I'm doing very great. Guys, wanasemanga kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. So guys, wow, unajua ni asubuhi sijazoea kuongea na sauti hivyo. So guys, sahii nimeamka vile nilikuwa nimewapromise kwa live ya jana that today I'm going to start doing my vlogs as usual. Nataka kuwapeleka muone where I work. You know guys, since Diki aende, I just have to be strong for my baby. I have to be very, very strong for my son and I myself. I have to be strong for my mama Junior ananitegemeanga. So tangu Diki aende niliamua kutafuta tu tukazi kazi, tu hustle hustle juu I depend on no one sahi. I'm all alone by myself. So na mnajua tu you guys kupata kazi sahii Nairobi we ni ngumu sana. Juu kwenye tulikuwa tulihama ile location yenye tulikuwa tumesema hatuta dispose, tulitoka huko tukarudi Nairobi. Kurudi Nairobi, boom, vitu zikaenda vile zilienda. Kumbe Diki had plans za kuoa tena na mi sikuwa najua, that's why alituleta Nairobi. Anyway, life is life and that is life. So guys, hii asubuhi nimeamka, nimeshajitayarisha, nimepika kachai hapo. Mtoto sitaenda na mtoto leo kazi kwa sababu ya vile weather inakaa. Kunakaa ni kama manyunyu manyunyu, kunakaa the weather is so bad today. So today nimeamua tu nitaenda job peke yangu, nifanye fanye 1 2 3 juu sikawiangi job. Nitarudi mapema. Mtoto nimeamua kumwacha kwa my neighbor, ameniambia ataniangalia mtoto. She's a good neighbor guys. So this wonderful morning nataka tu muandamane na mimi tuende muone ile kazi nafanya, hata kama ni kuhustle kuhustle. You guys, all I need from you is your support guys. Munisupport tu kwa maombi, mnisupport tu kwenye mnaweza, na kila kitu itakuwa poa. Juu maombi yenyu mkinisupport nayo ndakuwa mbele sana sana sana. So guys, without wasting a lot of time, I just want to go tuandamane na nyinyi. By the way, kabla sijasahau, all thanks to Riaga and his team. You did a very great job. Riaga, asanti sana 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 for offering to give me your director and shoot at least two vlogs, channel isikae dormant tena. So director, I thank you so much for showing up. It's not easy. I really appreciate this effort. You guys mnajua tu kuamka asubuhi, kujitayarisha, unaenda kwenye you know that no one is going to pay you, si rahisi. So director, thank you so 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 much. I have nothing to offer you but just prayers, and I really thank you. So guys, without wasting a lot of time, let's go together muone kwenye I work, tukipigapiga tu vlogs huko, at least nikuwe na something to do apart from kuoshaosha hizo vitu naoshanga, which sitaki kuwatajia sahi, mtaenda mjione. Nataka pia kufanya vlogs za YouTube. I just want to depend on myself kwa sababu right now I have no one to depend on. So I love you guys, thank you so much. Tuandamane pamoja.
Without wasting a lot of time, juu sahii nikiendelea kukaa hivi naona ni kama sitaweza kumake hiyo time yenye ninafaa kuwa nimemaliza ndio nianze kuzisupply. So guys, tukutane hapo. Director, twende.
Mũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũtahwo Ngai okire akĩmũihũrĩria ndigithũ akĩrĩha thirĩ na agĩtigwo akenete. Ndona kana ngaigua Ngai okĩte akarathima agacoka agatiga taũkĩtie thĩna wothe atua gũka rutagia thĩ na gĩtina agatiga mũndũ wake akenete akĩinaga ti-itherũ nĩ mũrathime.
So guys, vile mnaona, this is what I do. Ninaenda nikiokota, nikitafuta tafuta tu carrier bags, tu carrier bags. So hizi carrier bags nyinyi mnaweza kuwa mnazitupa zikinuka kafishi hivi, zikinuka kaomena, mnazitupa, mnaziweka uchafu. So this mkitupa, sisi ama mimi nakuja nazichukua, naziokota okota, naziokota okota, zinaweza tumika in other way. Ninazichukua, ninaenda nazisafisha vizuri, ziking'ara, zikauke, ninaenda ninauzia watu wa makaa. Watu wa makaa huwa wanabuy hizi carrier bags. So yeah, twende kazi guys. Naona watu wako kazi. Kazi ni kazi. So long as director, tuingie huku tuone kama tutapata mbili. Oh, too bad. Hakuna carrier bag huku. Hii imeraruka, huwezi uza. Yenye imeraruka, you can't sell it for somebody. It's very wrong to sell bad things. Director, naona vile tunaendanga mbali. Guys, vile mnaona watu wako kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. So long as uko healthy, you are alive, you need to struggle so that you can survive. Wanasemanga survival for the fittest. Yeah. Cha sisi tutafute tafute tu carrier bags. Iko yenye nimeona pale. Yeah. Unapatanga yenye hata iko na mapupu. Unabeba tu.
Juu lazima niende nikazioshe tena. Hi hi again guys. Ya tumefika. Oh, nasikia nikiwa nimechoka guys, niko exhausted. By the way, sikukaribisha our returning subscribers back. Asante sana for those who are coming back again kwa channel yetu. And if you are a new subscriber, please usisahau kuclick hiyo button so that you can get each and every notification of ours tukipost video mpya kwa channel yetu. So guys, without much further ado, so tumefika. Kazi ni kazi, niliwaambia mtu anachagua kazi, mkulima eh? Walikuwa wanasema aje hiyo kitu, mchagua jembe sio mkulima. So guys, hata kama sahii niko peke yangu, niko solo, I recognize myself as a single mother, na najua kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Hata kama Diki alituacha, lazima ni providie my son. I must be a responsible mother juu outside there najua kuna wanawake wengi sana sana sana, they survive hata na 3 children, 4 children kama single mother. So mimi I only have one child, na si eti nimevunjika mikono ama miguu ama mi ni kipofu, niko sawa kabisa. So mimi ni kujituma, kazi ni kazi. Hata kama kupata kazi huku Nairobi si mchezo, ni ngumu sana, lakini sahii nimeamua kujiandika, at least naweza tafuta tu carrier bags, naosha, nazipeleka zinauzwa, najiuzia mimi mwenyewe, napelekea kwa hao wenye wanauza tumakaa, huwa wanatumia hizi recycled carrier bags. So guys, tuteremke chini, ndio hii mto huku ndio kwenye mimi huoshia carrier bags zangu. Tuende tukaoshe carrier bags, ziking'ara tutazieka tu hapa. Mi I prefer them kuzibeba kama zimeng'ara. Nikishaziosha nazianika hapa kwa hizi mamawe, natulia kidogo juu we nimetembea distance, inakuanga distance refu sana. So my director, if you don't mind, tunaweza teremka sasa tuende tukaoshe carrier bags. Yeah guys, sasa huku ndio mimi huteremka. I come all this way. Niosheoshe ziking'ara, zikauke kiasi, alafu ndio nizibebe juu tena makaa hauwezi iekewa kwa carrier bag baridi. If you are always wondering hizo carrier bags za makaa zenye zimerecycliwa ziutolewa wapi, ni watu kama sisi ndio huwa tunaziuza. Even though leo sijamanage kupata carrier bags mingi, lakini I know tutapata za leo. Tukipata hata za leo za food, we are good to go. Yeah. So hapa cha nivuke hiyo side ingine. Aki nimechoka guys, we. Hiyo ni carrier bag number 1 imeng'ara. Zingine hata hazikuangi chafu. Huku unasikia kukiwa kukul, si ndio director?
Naosha tu juu juu, ka uchafu katoke. Ah, iko wasted guys. Sa carrier bag kama hii ndio huwezi uzia customer. Hapo kwa nini guys, mdrop ka like. Ka like ya single mother Azam. Mna drop ka like hapo kwa comment, mseme ka kitu. Lazima tutafutie watoto guys. Yesu, Yesu namwamini. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli kumtegemea. So guys, najua imekuwa so long since ni update, since niingie YouTube tufanye tu vlogs, na hata tulikuwa tumesema tumeachana na story ya kufanya vlogging, tuishi tu maisha yetu a private life, but we maisha vile tulikuwa tumeamua kudisappear kikaturamba pia huko. Diki sasa hataki to shoot anymore. Najaribu kumwambia hataki story ya YouTube, tunaishi private life. Anafanya mamambo hazieleweki, ameanza kujoin group hazieleweki. Sasa tumekuja huku Nairobi hadi yani nashangaa tu kabisa yani ni nini imeingilia Diki? Mi sijai muona hivi, nashindwa kabisa yani hadi anatu kidnap mimi na mtoi wangu, anasikia tunaenda kutolewa sacrifice, lakini hashtuki. He, mi guys sijajua hivyo Diki, aki sijamjua hivyo hata kidogo. What pains me most ni Diki sahii tumekaa na yeye hii, this is our third year tukiwa na Dickson, lakini he doesn't treat me ni kama tumekaa na yeye for all that long. Diki yani sijui ni nini niseme nini tena kuhusu Dickson, sijui tu kama hivyo ndio watu huwa wana change. Sikuwa najua Dickson anaweza change up to this extent, like he's even willing to give us away. Sijui ni for the love of money ama ni kufosiwa, lakini hiyo sio kufosiwa. I don't know what has come over Dickson. Yani mpaka saa hii ni mimi, I just can't even imagine myself nikifanya this kind of work. Sikuwahi jipicture ati one day Shiba anaweza kuwa naoshea watu macarrier bags za kurecycliwa.
Sikuwahi imagine my life itakuwa this miserable, lakini na yani Diki sahii namwachia tu Mungu mimi. I don't even know what to talk about him. Sijui nitasema nini kumhusu. Siwezi ongea mbaya kumhusu juu he is the father to my baby. Siwezi ongea mbaya kumhusu juu one day he was my happiness. One day we shared a lot together. But I think now vile amenionyesha, it's just time to move on, to get away from him, tumsahau tu, tuache, yani achange tu kunini, yani I don't even know if it wouldn't be for Riaga and his team, sahii tungekuwa wapi? Na najua sahii maybe hata hatungekuwa sahii, maybe hata maybe ningekuwa kwa hizo mafriji za mochari body yangu iki, ama maybe hata they would have done away with my body. Maybe I will, sahii ningekuwa nowhere to be found. Sana sana, yani my boy, my one and only child. Sahii naomba tu God atu, yani atu keep tu away, far away from those miserable people who want to take our lives away. Mi sijui niliwakosea wapi. I just don't know why they have been chasing me away. I just don't know. Kama ni stori za land na will na nini na nini, hizo zote mi nilikuwa nishawacha na nikaamua kumove my life, nikaamua kufanya yani my life better. Lakini we I, yani I can just say that me and Diki, we weren't meant for each other. Hatukuwa meant for each other, mi na Dickson. Nimemaliza kuosha macarrier bags zangu guys, sasa wacha zikauke tukipigapiga story. We life has been so hard, yani so hard. I just even guys, imagine nashindwa niseme nini aki, yani ile mambo God amenipitisha, I don't know my, yani my life purpose ya maisha yangu, I just don't know ni nini nafanya, yani inanisukuma tu, ni nini inanisukuma tu that Shiba hatatoweka kwa hii maisha, Shiba hutakufa sahi. Me, I just believe that it's God who has been protecting me and has been keeping me alive. Lakini to be honest and to be sincere, I don't know it's for what purpose. I just don't know juu me my life nimeishi a very miserable life. Sijui kama hapo nje kuna mtu ameishi maisha kama yangu, but all thanks to God we are still alive. Tunapambana tu, tuna hustle hustle hapa na kule, tukitafutia wenye wanatutegemea kama mimi. Najua my mom, there's someone who relies on me, depends on me, like my mom. Mpaka saa hii sijaenda kumwona, sijapiga simu nijue her whereabouts juu mi mwenyewe yani sitaki ajue anything about me saa hii, juu I know that saa hii nikipatia my mom stress na hiyo age yake, aki nitamtafuta hii dunia mzima nimkose, juu my mom amepitia a lot. Sasa siwezi taka kumpatia stress na maisha yangu, na ni mimi nilijitakia, ni mimi nilichagua Diki, unaona? So all in all, sahi guys, tumerudi YouTube, tukuwe tunawa update on everything that we do, tukuwe tunawa, yani nisikae tu dormant, hata kama I earn a living in this. Haya, sikuwa nimeosha hii guys.
Yes, so nilikuwa nasema hata kama we are earning a living in this, hii carrier bag inatupatia food, inatusustain. Pia YouTube at least najua nikianza kukuja maybe God atafanya, atatimiza tuanze kuwa na living in it, na pia tuanze kuwa update kila siku kila siku, tusikuwe dormant tena. Na I promise you guys from henceforth ndakuwa na shoot kila kitu, hata kama ni vlogs, kama saa hii vile nimeamua kupiga tu vlogs zangu, niwaonyeshe where I'm working, niwaonyeshe what I do for a living. Ndakuwa na update hata kama ni ya kupika, ya kufanya nini, kusafisha nyumba, kudress mtoto. I promise that my channel won't be dormant again. So guys,
Hebu simameni hapo, eh? Mmeshinda mkikimbia the whole day mnafikiria sitawapata siku nyingine, eh?
Oya, asiende mahali huyo. Madam, madam, madam.
Simama hapo, hebu nishikie ule. Shika ule, shika ule.
niacheni,
Hebu simama hapo madamu,
Turudi, turudi, turudi,
niacheni,
unaenda wapi?
turudi.
Eh?
Oya, asiende mahali huyo.
Umedhani sitakupata, si ndio?
Madam.
niacheni,
Simama hapo, hebu nichukulie huyo, nichukulie.
Oya, oya.
niacheni, niacheni.
Asiende mahali. Asiende mahali. Jaribu, jaribu kutoroka, ruka, mshike. Acha.
Leave me alone, leave me alone.
Madam, madam, madam.
No. Aki God wasinichukue tena. Aki, I've been through a lot. Niacheni, aki mimi niacheni.